Utamaduni wa kujenga barabara kwa njia ya kujitolea ulianza hivi karibuni katika kijiji cha Kiruweni kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kilimanjaro, ikihusisha wananchi ambao walichanga fedha zao na hatimaye kutoa kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Sasa utamaduni huu umehamia maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro na leo tuko hapa eneo la Kibosho, kitongoji cha Mapambano.
Hii barabara yani ilikuwa mbovu mbovu mbaya, yani kwa kipindi mvua ikinyesha ndo kabisa yani hata haipitiki.
Kwa kweli serikali imekuwa nyuma sana, na sisi tungeiomba serikali iungane na hawa wananchi ambao wameamua kujitolea kwa moyo mmoja kurekebisha hizi barabara.
Unaweza kusema mwaka huu ni mwaka wa barabara kwa wenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro ambao sasa wanajielekeza katika kujenga kwa kiwango cha changarawe barabara ambazo zilikuwa hazipitiki na wakati mwingine zilikuwa zinaitwa njia zinazopita katika viunga mbalimbali katika eneo la wilaya ya Moshi.
Zilikuwa zimesaulika kwa muda sana, na kilio mbona tumetoa sana, na wanafunzi wengine waliacha kwenda shuleni. Kwa hatua mliofikia sasa hivi, naona itakuwa imekidhi shida za wadau walioko eneo husika.
Mhamasishaji mkuu wa shughuli hii ni Deo Mushi ambaye ni miongoni mwa wananchi katika eneo la Kibosho, naye amekuwa na haya kuzungumzia kuhusiana na hatua hiyo.
Na tukishaweka moram tutaweka mitaro. Dhana itakuwa namna hii kwamba tutaweka moram, wakati huo vijana wetu, maana vijana wanakaa nyumbani, watakuwa wanachimba mitaro na hiyo mitaro tutakuwa tunawalipa. Maana yake kuanzia kipindi cha Disemba mpaka kipindi cha mwezi wa 4 vijana wetu watakuwa na kazi ya kuweka mitaro na kuweka mitaro ile na kujengea na mawe. Maana yake mvua zikipita zitapita kwenye mitaro ambayo ina address ambayo inafahamika. Kwamba TARURA tumewaomba wao waje na expertise, waje na utaalamu, waje wenyewe hapa watu, kama kuna mahali ambapo tunakosea kwa wale vijana wetu tunawatumia, kama kuna mahali tunapokosea basi tuweze kuwaweka, tuweze kuhakikisha kwamba kazi inaenda vizuri.
Zaidi ya kilomita 12 za barabara zitajengwa katika eneo hili la Kibosho kwa kiwango cha changarawe, na huenda hali hii ikahamasisha maeneo mengine ya mkoa wa Kilimanjaro wananchi kujitokeza kwa wingi kuchangia ujenzi wa barabara. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.